Watumishi wa umma watapokea mafunzo kuhusiana na huduma kwa wateja katika juhudi za kubadilisha mitazamo yao kuhusiana na utoaji huduma na kuhakikisha kwamba mtagusano wao na wananchi unaongozwa na mahitaji ya wateja wao. Hii ni baada ya shirika la Huduma Kenya kutia saini mkataba wa maelewano na taasisi ya mafunzo ya utawala kuhusiana na mafunzo hayo yatakayotekelezwa kote nchini. Katibu katika idara ya utumishi wa umma Amos Gathecha amesema kwamba mpango huo unalenga maafisa wakuu, mameneja wa ngazi za juu pamoja na maafisa wa uhusiano mwema, mafundi miongoni mwa maafisa wengine serikalini.
The challenge our peers we have in the public service is the mindset challenge, is the culture, is the attitude, is that belief that this can't be done, this is impossible, it can't be implemented, you can't achieve this, and so on and so forth. And that is what we want to change. And we call it fit for purpose, culture in the public service. And the reason, therefore, then we have this relationship today we are establishing is then to change that and transform the mindset of public service from impossible to possible and realize that transformation.
And the question is why? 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 Why do we need to transit this culture that we have seen in Huduma Kenya, and which then is a culture that all of us as the heads of departments who are here, how have we achieved this within Huduma Kenya, and how then do we transit it to the wider public service?
All levels of officers, from the highest to the lowest, because at each level they interact with the public in one way or the other. And we have tailored the courses for the top level, for the middle level, and for the lower levels. So they're going to go through the program, but with different parameters, but with the same aim of making sure that they all treat the customer who is a public servant with respect and dignity that he deserves.